Yep. Dakika 90 zimetamatika ndani ya uwanja wa Save Stadium zone ya 14. Hii ni GRS awamu ya tatu. Leo niko na kocha ambaye amepata ushindi. Ushindi wake ndio ligi yake ya mara yake ya kwanza kushiriki kwenye ligi ya GRS Cup. Lakini hii sio ushindi wake wa mara ya kwanza kucheza na CD3 Ghetto Boy. Na ukiangalia katika mula wake yeye ndo amemkunguta kweli kweli CD3 Ghetto Boy. Kocha, mambo vipi?
Safi baba.
Furaha yako ikoje?
Lakini furaha ya kupindukia aise.
Kikosi ulichoanza nacho na unachomalizia kwa kweli, na kikosi chako ambacho watu tumekuzoea nacho, ulikuwa na matumaini kwa kweli na hichi kikosi chako ama vipi?
Ya mimi nilikuwa na matumaini, maana mimi ni mtu ambaye nina mbinu za kutosha. Mara watu walikuwa wanasema bila wachezaji wale wa kulipwa, sina wachezaji wa nyumbani hawezi wakafanya vizuri, lakini wachezaji wangu na waamini wana kila uwezo wa kushinda mechi. Kwa hiyo nilikuwa naamini kwamba muda wowote dakika 90 nitafunga. Ingawaje nilikuwa sina uhakika wa kumalizia goli ngapi, lakini pointi 3 kwangu ilikuwa ni lazima.
Leo umepambana tena na CD3 ambao ni majirani, alafu isitoshe ndo mara yako ya kwanza kushiriki ligi ya GRS Cup. Sijua wewe utatuambia ulivyojisikia kushiriki ligi ya GRS Cup, ulioambia moyo wako nini?
Ya mimi moyo wangu nilisema nao vizuri. Ona kamera kule. Ya mimi nilifurahi sana kushiriki ligi hii kwa kuwa kweli ni mara yangu ya kwanza kushiriki. Ya na nikaona kweli lazima nifanye kitu cha maana kwa sababu hawa ndo wanashikilia kombe, sijui walichukua kombe moja la GRS na leo ndo nimepambana nao. Kwa hiyo nilifurahi sana kwa kuwa kila ligi natakiwa niwe na ushindi wa kutosha na nionekane kwamba nimepambana la kutosha.
Mchezo ulikuwaje?
Mchezo ulikuwa vizuri pande zote mbili. Ya angawaji tulipata manafasi wachezaji wakashindwa kuzitumia vizuri, lakini mchezo ulikuwa vizuri.
Neno ya mwisho kocha.
Ya neno la mwisho, mimi siwezi nikawadharau wapinzani ambao wanaendelea na mashindano, lakini bado mziki upo, sijakata tamaa, lazima kitu kieleweke.
Hongera sana na asante sana kocha. Mwana Abedi TV, jicho la nyumbani, tunamtafuta kocha wa CD3, bado tumsikilize, ijapokuwa ndio hivyo alikuwa yuko nje kwa siku za kutosha, na tunataka tuambie leo mchezo ulikuwaje na alijisikiaje na mpaka sasa amejisikiaje mpaka sasa. Amepoteza tena mbele ya wapinzani wake kabisa, tena ni majirani na wote wametoka zoni moja. Ni kocha mkongwe sana na ndio kocha ambaye anabeba kikosi cha kambi. Sijajua ni nini imemfanya mpaka awe anapoteza mbele ya AB3B. Hata tuambia kocha, pole sana.
Asante sana, shukuru.
Mchezo ulikuwaje?
Mchezo ulikuwa mzuri, mzuri tena sana kabisa.
Unaweza ukatuambia nini? Vipi leo tena umekubali kuwa mteja wa AB3B, shida nini?
Mpira kawaida, nimesema mpira ni dakika 90 na wamepata chance, tumepata chance tumezikosa, wenyewe wakapata. Kapata chance yao moja mbili wakafunga. Na bao lao limewaridhisha kabisa, bao halali, halina shida yoyote. Lakini sema mchezo ni hivyo, nimeridhika tu na mchezo na ni kawaida ya mchezo. Hata wiki nyingine, hata wakati mwingine tutacheza tu, tutafungana kama kawaida.
Nikushukuru sana kocha. Acha nikuache nafasi uende upumzike na utulize mawazo na wachezaji. Bwana Mwana Abedi TV, jicho la nyumbani, hapa ndio tumefikia tamati kwenye uwanja wa zone ya 14. Ulikuwa nami sote sana maziwa, mzee wa kubandika na kubandua.
Abedi TV.
Mwana Abedi TV, niko na naoza wa AB3 Abeille, tena golikipa namba 1 wa AB3 Abeille. Bwana unikwambie historia moja ambayo ulikuwa hujajua. GRS ilikuja kambini Nyarugusu. Huyo hapa ndo alichukua kombe, alikuwa na CD3 Ghetto Boy. Alimwangusha SD Sport kwenye mikojo ya penalty. Leo yuko na timu yake ya AB3 AB. Amemwangusha yule aliyemchukulia kombe ndani ya dakika 90. Subiri atuambie siri yake ni nini. Bwana, mambo vipi?
Salama salama.
Na hongera sana kwa ushindi wa leo.
Asante sana brother.
Vipi mchezo ulikuwaje?
Mchezo ulikuwa ni mgumu kwa sababu tumejiandaa sisi na wao wamejiandaa pia. Pia mchezo ulikuwa ni mgumu kabisa. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu tumepata matokeo. Yaani nimshukuru Mungu.
Ligi awamu ya tatu ya GRS, mara yako ya pili unashiriki GRS. Mara ya kwanza ulichukua kombe na CD3 Ghetto Boy, mara ya pili uko na timu yako ya nyumbani. Utatuambia nini kuhusiana na hii ligi?
Ya kikubwa tu wategemee mazuri kwa sababu maandalizi ni mazuri kwa wachezaji kuanzia stafu ya ushambuliaji, katikati, nyuma na viongozi tuko vizuri. Kwa hiyo wategemee mazuri kabisa. Tunaendelea, kichapo ni kile kile.
Kikosi tunachokizoea kwa AB3 sio ndio hichi tunachokiona. Na tunazoea sana nyinyi kuleta watu wengi kutoka nje ya Nyarugusu, na hapa mko nyinyi wazawa. Vipi, mliambizana nini nyinyi kama wazawa, na wewe kama naoza huwa unawaambia wenzako kitu gani?
Ya, kikubwa ni kwamba nilichowaambia kwamba mpaka tuite wachezaji wa nje, ina maana kwamba ni madhaifu wachezaji wetu wa ndani. Kwa hiyo wachezaji wako vizuri, yani tuwategemee mazuri kabisa.
Waambie neno moja mashabiki.
Ya, nawapenda sana na wazidi kunisupport. Pamoja sana.
Vipi wewe leo utaweza kutembelea Msee 3?
Kawaida tu fair play, mpira ushamalizika, urafiki urafiki nyumbani.
Asante sana. Niko na mwamba hapa, niko na mwamba Garnacho, alipiga mwingi sana. Alafu ni kijana mdogo sana. Hebu subiri tumsikie kama dakika mbili tu. Garnacho alikipiga mwingi. Alafu ni kijana ukimuona bwana, ukimuona mtaani unasema ati huyu ni mchezaji, lakini uwanjani anakuonyesha. Vipi?
Fresh.
Niambie.
Nafurahi kuona.
Mambo yako uwanjani na nje ya uwanja ni vitu vile tofauti.
Hiyo iko hivyo, unajua kuna sehemu ukikaa lazima usionyeshe uhalisia wako, lakini ukiwa kikazi lazima ukae kikazi zaidi.
Ligi mbili nafikiri ilipita nyuma, ulikuwa haujaanza kabisa kikosi cha kwanza. Lakini ligi mbili hizi ambazo za hapa ulikuwa unaanza kikosi cha kwanza. Vipi siri ya mafanikio yako?
Kikubwa nilichojifunza ni kwamba natakiwa nifanye mazoezi kwa bidii na nilichokifanya zaidi na perform napiga mazoezi, ndio maana wakocha wameniamini mpaka wanaanzisha kikosi cha kwanza mpaka sasa hivi na perform vizuri.
Unawaambia nini mashabiki wako?
Nawapenda sana, wazidi kutusapoti sisi wachezaji, naamini tutajituma, tutafanya mambo mazuri hapo mbeleni.
Hongera sana kwa ushindi wa leo.
Asante sana.
Asante. Bwana, huyu ni Garnacho. Amani Loondo ndio jina lake la kuzaliwa, lakini jina la mchezo ni Garnacho. Ni mchezaji mdogo ambaye anaupiga mwingi. Bwana we, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare channel yetu. Sauti ya Asali na Maziwa, mzee wa kubandika na kubandua. Niko na Mike ndani ya uwanja wa Save Stadium zone ya 14. Ciao.
Abedi TV, jicho la nyumbani.